Karibu sana. Kwa jina nakwenda naitwa Amri. Unaweza ukaniandika ukaandika Amri au Dr. Amri. Kabisa leo ni siku njema iliyokwenda kumpendeza Mwenyezi Mungu, na leo nikasema ngoja nirudi ili tuweze kuelekezana zaidi kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida katika hii channel yetu ambapo tunakwenda kuelekezana tiba mbadala, tiba lishe, tiba zinazotokana na matunda na mimea. Na leo tutakwenda kuzungumzia mti wa mlonge, faida za mti wa mlonge, maajabu yake, lakini pia unatibu maradhi gani, maradhi ambayo yanasababishwa na nini na mangapi. Ehe. Moja kwa moja naweza nikakwambia kwamba mlonge ni mti wa ajabu, mti ambao mlonge kwanza ni mti gani? Ni mti huu ambao unakwenda kuona katika picha yako kwenye skrini yako hapo kwenye picha unakwenda kuona kuna mti wa mlonge ambao nikikwambia kwamba mlonge una faida nyingi, na kuwa namaanisha kwamba una uwezo wa kutibu maradhi kama vidonda vya tumbo, lakini pia unaweza kutibu uvimbe wa aina zote kwenye mwili wako. Lakini pia mlonge huo huo unaweza kuongeza sperms kwa mtu ambaye anakuwa na mbegu za kiume ambazo hazina uwezo wa kuzalisha mbegu nyepesi za maji. Mlonge ndiyo tiba yake. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa na shida ya ngozi, ngozi kusinyaa na maradhi ya aina nyingi tu ambayo unakwenda kusumbuliwa wewe ndugu yangu, tiba yake ni mlonge. Kwa hiyo unawezaje kutumia mlonge kama tiba? Ndo nataka tuweze kuchambua, twende tukachambue mlonge upo vipi na mlonge unawezaje kuutumia kuweza kuondokana na maradhi kama vile mtu ambaye anakwenda kusumbuliwa na shida ya UTI au unakwenda kusumbuliwa na tatizo la typhoid, homa ya matumbo, na kwa yule mtu ambaye anakwenda kusumbuliwa na shida ya upungufu wa kinga mwilini CD4, tatizo la ukimwi. Kwa mtu ambaye anakwenda anasumbuliwa na ugonjwa wa ukimwi, kama unanisikia, manake ni shida kubwa sana hiyo, lakini ukifuatilia kama ninavyokwenda kuzungumza, ukifanya kwa vitendo, ndugu yangu, utakwenda kunishukuru, utakwenda kushangaa matokeo na maajabu ya mti wa mlonge katika tiba ya ukimwi. Yani kama ushawahi kusikia kwamba kuna tiba, naomba nisikilize mimi, nataka nikuelekeze ukweli jinsi unavyokwenda. Mlonge ni mti wa ajabu. Mlonge una sifa za kipekee. Mlonge una virutubisho 92, na huo mlonge, virutubisho ambavyo vinakwenda kupatikana katika mlonge vipo katika viwango vya juu. Kwa mfano calcium ambayo inakwenda kupatikana katika mlonge ni mara 17 ya ile calcium ambayo tunakwenda kuipata kwenye maziwa ya ng'ombe. Ukiachana na hivyo virutubisho ambavyo nimekwenda kuvizungumzia, mlonge una viondoa sumu mwilini 46 pamoja na viondoa uvimbe 36. Mlonge una amino asidi 18 ambazo miongoni mwake kuna amino 9 ambazo mwili wa binadamu yeyote hauna uwezo wa kuzalisha hizo amino. Haya ni maajabu ya mti wa mlonge. Kwa hiyo kama utautumia mlonge kama chakula, yani wewe ukawa na mazoea kutumia mlonge kama chakula, utakwenda kupata faida nyingi sana na utakwenda kupata manufaa mengi sana katika mwili wako kwenye tiba hii ya mlonge. Mlonge unapambana na matatizo yote yanayohusiana na masuala ya uvimbe kwenye mwili wako. Kwa mfano, mtu mwingine anakuwa na uvimbe ambao upo kwenye stage ya chini, na hiyo zinki kwa vyakula vya kawaida inakwenda kupatikana kwenye mbegu za maboga, na sometimes mbegu za maboga hizo hizo ni tiba. Lakini pia mlonge ni tiba sahihi ya kwa mwanaume ambaye anakwenda kusumbuliwa na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Haina haja kutumia Viagra, haina haja kutumia mkongo, haina haja kwenda kutumia midawa isiyokuwa na maana. Tumia mlonge kuondokana na tatizo au changamoto ya shida ya nguvu za kiume ili liweze kutibika kabisa. Tumia tu mlonge, utakwenda kunishukuru. Wewe fanya kwa vitendo. Tuseme labda una matatizo ya kuziba kwa mirija ya uzazi kabisa, kwa mtu ambaye anakuwa na shida hiyo ya kuziba kwa matatizo ya shida ya kuziba kwa mirija ya uzazi, wakati unatumia mlonge kupitia vile virutubisho au vile viondoa uvimbe 36 utakwenda kuondokana na haya matatizo. Lakini pia kwa mtu ambaye yani tuna hapo unazungumzia fibroids, uvimbe wa uzazi. Lakini pia kwa mtu ambaye anakwenda anasumbuliwa na shida ya mshipa wa ngiri hernia, korodani moja inavimba ama inaingia ndani, mlonge ndiyo tiba yake. Kwa mtu ambaye anakuwa anakwenda kusumbuliwa na shida ya tezi, mwingine ndio anakwenda anasumbuliwa na goita, yani hapa chini ya koromeo kidogo limekwenda likavimba. Nikikwambia kwamba kupitia vile viondoa uvimbe 36 vinavyopatikana kwenye mlonge Vinakwenda kutibu mtu ambaye anakwenda kusumbuliwa na tezi. Kwa hiyo mlonge unakwenda kutibu mtu ambaye anasumbuliwa na tezi. Sasa kwa nini hii shida ya goita inakwenda kukupata? Ni kwa sababu ya ukosefu wa madini joto mwilini au upungufu wa madini joto mwilini. Kumbe mlonge ndio tiba. Cypantex ni tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi na dalili zake huwa ni nyingi sana. Ndo kama vile unakuta mwingine kupata maumivu makali chini ya kitovu, lakini pia painful when sex, painful when period, maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, maumivu makali wakati wa period. Lakini pia kwa mtu mwingine ambaye anakwenda anasumbuliwa na shida ile ya kutokwa damu zinakwenda mfululizo anapoingia hedhi, siku zinakwenda mfululizo. Lakini kuna mtu mwingine ambaye yeye anakuwa na majanga, akiingia siku zake zinatoka madonge madonge, mabuje mabuje, japokuwa tena kuna mwingine ambaye na yeye tena zinatoka nyeusi. Kwa hiyo shida ziko nyingi, lakini mlonge ni tiba yake, na nitakwenda kukuelekeza mlonge unawezaje kuutengeneza ikawa tiba, maana mlonge huo huo unaweza ukawa tiba na mlonge huo unaweza ukawa sumu. Kwa hiyo matumizi ya mlonge inategemea na vipi unayatumiaje. Usije ukawa nasikia mlonge mlonge unatumia tu ili mradi yani huwa una utaratibu wake unapotaka kutumia mlonge, na hapa ndo nitakwenda kuzungumzia bayana. Naomba tu usisahau kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba. Lakini pia chini ya kitovu au kwenye kitovu chenyewe muda mwingine tiba yake ndo huo mlonge. Kutokwa majimaji sehemu za siri, yani kutokwa uchafu sehemu za haja, sehemu za siri, hii tunaita PID. Kutokwa majimaji sehemu za siri yanayowasha, yanatoa harufu. Majimaji mwingine ndo anakuwa yametoka majimaji rangi ya kahawia, mwingine yani kama damu. Lakini kuna mwingine ambaye anakwenda natoka majimaji ambayo yanakuwa yanakuwa mazito mazito kama maziwa mgando. Lakini kuna mwingine ambaye yeye anakwenda kupata vinatoka vitu kama rangi ya njano hivi, rangi ya kijani. Kwa hiyo hizo zote ni dalili za shida hiyo ya kuziba kwa mirija ya uzazi au via vya uzazi. Kwa dalili nyingine ni shida ya kiuno, ugonjwa wa kiuno au pia tatizo la mgongo, spinal cord, yani pingili za uti wa mgongo zinauma, zinasagika. Mwingine ndo anakuwa anasumbuliwa na hiyo shida, pingili za uti wa mgongo anahisi zinauma, zinasagika, yani ukiamka hivi unasikia kra, unashindwa hata kutembea. Hizo zote ni dalili. Lakini kuna mtu mwingine ambaye yeye anakuwa hafahamu kwamba hizi ni dalili za shida ya kuziba kwa mirija ya uzazi. Mwingine anakuwa hafahamu, lakini dalili hizo anazo, yani shida hiyo anayo. Kwa hiyo tiba yake ni mlonge. Tumia mlonge na una dalili hizi, automatically mlonge unakwenda kukutibu moja kwa moja. Yani kabla hujaenda kutumia gharama za matibabu, hujaenda kutafuta tiba zenye gharama kubwa, utakwenda kujitibu mwenyewe nyumbani kwako kwa kutumia mlonge. Kwa hiyo mlonge una faida nyingi. Una faida gani kwa mwanaume? Mlonge una zinki. Kwanza kabisa ndani ya mlonge kunapatikana zinki, na zinki hiyo hiyo kazi yake kubwa au sifa yake kubwa ni kuzalisha kwa wingi kwa hormones. Na sifa yake nyingine ni kutibu matatizo yote yanayohusiana na hormones pamoja na shida ya nguvu za kiume. Na hiyo zinki kwa vyakula vya kawaida inakwenda kupatikana kwenye mbegu za maboga, na sometimes mbegu za maboga hizo hizo ni tiba. Lakini pia mlonge ni tiba sahihi ya kwa mwanaume ambaye anakwenda kusumbuliwa na shida ya upungufu wa nguvu za. Haina haja kutumia Viagra, haina haja kutumia mkongo, haina haja kwenda kutumia midawa midawa isiyokuwa na maana. Tumia mlonge kuondokana na tatizo au changamoto ya shida ya nguvu za kiume ili liweze kutibika kabisa. Tumia tu mlonge, utakwenda kunishukuru. Wewe fanya kwa vitendo. Mlonge hutibu kikohozi sugu. Yaani una kikohozi kila kiishi unakohoa, manake asali na mlonge ndio dawa yake. Lakini pia mlonge unakinga maradhi 300, magonjwa 300 yanayokingwa na mlonge. Kwa hiyo mlonge ni tiba na ni kinga. Kwa hiyo ngoja sasa nikuelekeze unaweza kukinga maradhi gani. Kwenye mlonge kunapatikana kitu ambacho kinaitwa alkaline. Alkaline inakwenda kupatikana na kwenye tango. Yale matango unayoyaona kama hayo kwenye picha yako, kwenye screen yako unayoyaona hayo ndo yanakwenda yanakuwa na alkaline. Kwa hiyo alkaline nayo nitakwenda kuizungumzia hapo. Sasa seli za saratani huwa hazina uwezo wa kuishi au wa kukaa sehemu ambayo mazingira ambayo inapatikana ile alkaline huwa ni maadui, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo ni dawa. Kinga ambayo sisi tunayo kwenye mwili inatokana na vyakula bora tunavyovitumia.
Vyakula bora ni vile virutubisho ambavyo tunakwenda kuvipata kwenye vyakula tunavyovitumia. Shida ni kwamba kutokana na hali yetu ya kimaskini, hata 30% haiwezi kufika kwenye kiwango cha kuitwa chakula bora. Lakini sasa nimekwambia mlonge una virutubisho sasa 92. Kwa hiyo ni chakula bora zaidi na zaidi. Hivyo virutubisho 92 unapotumia mlonge unavipata vyote kwa wakati mmoja. Hivyo ni kinga nzuri sana kwenye afya yako, kwenye kabisa huwa hivyo ni tiba nzuri sana kwenye kinga ya mwili wako, lakini pia kuweka CD4 kukaa vizuri. Hivyo kwa mgonjwa pia wa ukimwi anashauriwa sana kutumia hii, kwa sababu unapokuwa unasumbuliwa na shida ya ukimwi ndo hivyo unatakiwa utumie mlonge, utakwenda kunishukuru. Ndio maana nikakwambia tiba ya ukimwi. Lakini pia shida ya kifua sugu, tatizo la kifua sugu na tatizo la bawasili, kutokwa kinyama sehemu ya haja kubwa. Mwingine anakwenda kujisaidia kinyama kinatokea, akimaliza kujisaidia kile kinyama kinarudi ndani. Lakini kuna mwingine akimaliza kujisaidia kile kinyama hakiwezi kurudi ndani mpaka kirudishe na kidole. Lakini kuna mwingine ambaye yeye kinyama kimekwenda kikawa kikubwa, kinatoa maji maji. Yanamkera. Mwingine ndo kafanya operation ya kwanza, kafanya operation ya pili. Maskini ya Mungu, mwingine kafanya mpaka operation ya tatu, wengine hadi wanakufa kwa sababu ya bawasili. Lakini nikikwambia kwamba bawasili inatibika kwa mlonge, mwingine ndo anaweza kabisha. Kumbe ni tiba nzuri sana kwa mlonge, ya mlonge kwa shida ya bawasili, kifua, pamoja na kwenye kuongeza CD4 kwa mtu ambaye anakwenda kusumbuliwa na tatizo hilo la ukimwi. Bawasili inakwenda kutibika na yenyewe kupitia mlonge. Mimi nakwenda naitwa Amri. Unaweza ukanitafuta Amri Dola kwenye Facebook, lakini pia unaweza ukaandika Dr. Amri hapa kwenye YouTube. Lakini pia usisahau kusubscribe, maana hii ndio part 1 katika hii elimu yangu katika shida ya mlonge, katika faida za mlonge. Naomba ufuatilie na video inayofuata ili tuweze sasa kuangalia hizi dawa sasa unazitengeneza vipi, manake ili tuweze kwenda na muda, maana siweze kuvizungumzia vyote kwa wakati mmoja kama movie, ili kabisa hata wewe msikilizaji wangu ama mfuatiliaji wangu uweze kunielewa vizuri. Kwa hapa tunakwenda sasa kufuatilia part 2.